Asante sana. Sasa yule next anakuja ni mheshimiwa wa kule Ruiru, Honorable Kenga. Okay. Haya. Mheshimiwa wa kule Nairobi, Mheshimiwa Maina Kamanda. Au ni komanda?
Aya, Murega, tusalimiane. Umuthi kama Nyoro ndio gavana wa Kiambu, Mungu ni wa miujiza. Ni kweli? Mimi ninataka kwanza kushukuru uteuzi wa His Excellency the Governor of Kiambu na vile vile First Lady wa Kiambu ambao ni mama wetu wako hapa, vile vile jaji wetu na magistrate wetu. Kwanza jana jaji tulikuja hapa fuate sheria. Ulitaka tufuate sheria ndio tuendelee kwa njia mzuri. Tumefuata sheria na umetutengeleza vizuri. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Kiambu, nĩ mũĩ Maina wa Kamanda nĩ arĩ guoya, nĩ arĩ guoya. Ajumbe mea megwĩtwo ũũ, King'ara, huyo mwingine wa huko Githunguri na wengine, tafadhali President wetu apewe heshima. Na mimi nilisema hapo mbeleni na nikawa mstari wa mbele tukiwa na Nyoro, na ninataka kumshukuru Nyoro kwa sababu alisimama imara. Tuthiĩte na Nyoro kũndũ guothe tũgĩtetera mũnene wa bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri witũ ndũkendio, tondũ bũrũri witũ nĩ kwendio ũrendagio. Hagwĩkĩra mũnene wao nĩ kũmũruta nguo. Na mimi nataka kuwashukuru MCA ambao wako hapa. MCA wa Kiambu, nyinyi ni noma. Nyinyi ni kama Maina Kamanda. Na umejua nimekutana na nyinyi. Kwanza ile grupu ya watu 10 tumekunywa chai sana tukipanga na hiyo group. Mimi mnajua ndio nilikuwa wa kwanza kuwaambia mukichagua Waititu mutaria. Nĩndamwĩrire ũguo. Vile nilisema Nairobi. Nairobi nilisema namna gani? Mkichagua Sonko mtakuwa kwa shida. Maina Kamanda haongopi kusema. Na sasa imekuwa namna gani? Nyinyi mumeona Senate yetu. Na ninataka kuwashukuru senators wote ambao walitusaidia kwa hii mambo. Nĩ mũronire aici a senator nĩ arĩkũ? Nĩ mũramonire? Acio nĩo aici. Aya ndio senator wale walichagua pande hiyo ingine, mliwastaki kumtaja, lakini anajulikana na kila mtu. Mambo ya Nairobi hapa Kiambu, pesa imeibiwa karibu kumalizika. Mimi huyo mwanaume wenu, si wenu, alikuwa wakati wa campaign anakuja kuniomba milioni 1 nirudishie. Juzi amenunua manyumba 5 Nairobi, ingine Runda, ona ndari adabu, ona ndio ni mũici wa mũthemba. Ona Kibaki augaga atĩrĩrĩ, even stealing need intelligence. Hata wizi inataka bongo kidogo. Huyu mwanaume hata hiyo bongo kidogo hakupata. Sasa ameenda nyumbani, lakini ninataka kuwauliza sisi watu wa Central Province na kwanza kwa Wakikuyu, yule ambayo unafikiri utakuja kumnunua Mkikuyu na pesa, wa unadanganya mama yako. Mugikuyu ndagũragwo na mbeca, na ndũngĩhota kũgũra Mũgĩkũyũ. Na Mũgĩkũyũ agĩire mbeca kũrĩ mũici ũcio wendaga kũmũgũra, koguo ndangĩhota. Na dakika ya mwisho utakuja kujua ya kwamba Mkikuyu wowote ako nyuma ya Uhuru Muigai Kenyatta, si kwa watu wengine.
Wewe enda na hawa manyangarika kidogo, unaenda na hawa watakwenda nyumbani, utawaona kama huyu ameenda na wale wengine watawafuata. Lakini sisi kama mzee nasema ciana citũ cioka cierira icoke na kuria tũrĩ. Muthuri ndarumaga ciana mathiĩ merira akĩng'ara mauma haha na arĩa angĩ nĩ moke nĩ ciana citũ no mamenye njĩra no mũnene witũ ndagacoke kũru na nĩ tũkwenda kũmahe notice. Hatirĩ mũcemanio thĩinĩ wa Kiambu ka Central Province ũgekĩka wa kũruma president ũthurĩtwo nĩ milioni. Waangalie vile watu wa MCA wa Kiambu wamefanya, waondoe huyo mwizi mara moja aende nyumbani. Waondoe huyo mwizi aende nyumbani, anda ama aende shimo la tewa. Na mimi ninataka kuwauliza wakubwa wa chama matigacoke gutukiriira ici to ici nĩ moĩkaine. Mũici ũkona arĩ na mbia nĩ atige kũheo nomination ya kĩama. Mwizi hata kama ana pesa asipewe nomination ya chama, kwa sababu hata chama nayo ndio inaharibu, ndio inatuletea wezi. Mnajua mtu ni mwizi na unampa makaratasi ya kusimama. Sasa tunataka chama ikijua wewe unauza dawa, ikiwa wewe ni mwizi wa pesa ya umma, wewe ni mwizi wa mashamba, wewe unafungiliwa nje. Tuhamwe, nione na mkono, tuone namna hiyo. Uhuru oye! Uhuru oye! Mungu awabariki, asanteni sana.